Unaangalia Boss TV.
Haya ni maonyesho ya saba ya viwanda na hili ni banda la shirika la maendeleo petroli Tanzania TPDC, na tupo na mkuu wa kitengo cha habari mawasiliano ambaye atatuelezea nini hasa lengo la kuwepo katika maonyesho haya ya saba ya viwanda. Karibu ungana nami.
TPDC ni mdau mkubwa katika maeneo ya viwanda na biashara. Kwa hiyo kama nilivyosema awali, kuna viwanda vingi hapa nchini zaidi ya 45 ambavyo vinatumia gesi asilia kama nishati, lakini pia wanatumia gesi asilia kama malighafi. Kwa hiyo TPDC ipo karibu. Kwa hiyo kama una kiwanda, kama una biashara ambayo unadhani kwamba TPDC inaweza ikawa mkombozi kwako, tunakukaribisha. Tumeweza kusambaza gesi maeneo ya Mkuranga, Dar es Salaam, maeneo ya Coca-Cola, eneo la viwanda. Kwa hiyo kama kiwanda chako kiko katika maeneo hayo, tunaweza tukajadili. Lakini pia walioko Kibaha, unaweza ukaletewa gesi asilia katika viwanda kwa kupitia mfumo wa CNG, ambapo zitabebwa kwa matanki na utaletewa. Lakini kikubwa ni vizuri kutufikia TPDC, halafu tukaona ni utaratibu gani unaweza ukafanyika ili uweze ukapata gesi asilia kwa ajili ya kiwanda chako. Kwa wananchi mliopo majumbani, karibuni sana. Maonyesho haya ya viwanda, maonyesho ya saba yamefana sana, na usisite kufika TPDC, banda la TPDC, ukajua kama mfumo wa matumizi ya gesi asilia unapita jirani na maeneo yako, basi ukae kwa kujiandaa, ukae mkao wa kula, kwa sababu tunaambiwa ni nishati rahisi, nishati nafuu, rafiki wa mazingira. Na katika maisha yetu ya kawaida kabisa, shilingi 1000 inatosha familia ya watu 6 kuitumia katika hiyo siku nzima. Kwa hiyo hakuna nishati rahisi kuliko nishati ya gesi asilia, pamoja na mkaa na mambo mengine, lakini TPDC gesi yetu asilia ni rahisi, ni rafiki na itatupeleka hatua nyingine. Asante. Okay. Kama ambavyo nimesema, maonyesho yamefana, maonyesho ni mazuri na mambo mengi yanaendelea hapa. Kwa hiyo mdau, mwananchi wa kawaida uliopo nyumbani, ni kuombe usiache kufika katika viwanja hivi, na muhimu sana ufike kwenye banda letu la TPDC ambapo utakuta watumishi wetu wengi wako tayari kwa ajili ya kukupa uelewa, lakini pia kama una maswali. Lakini kama ambavyo nimeshasema awali, kama mtandao wa gesi asilia unapita karibu na nyumbani kwako, ni rahisi kujua jinsi gani na wewe unaweza ukawa mdau na ukaanza kutumia gesi asilia. Tukaachana na mafuta taa ambayo sio mazuri sana, tukaachana na mikaa ambayo pia inatuchafua, lakini inasababisha kuharibika kwa mazingira, miti inakatwa, inaleta ukame, jua, lakini gesi asilia ni mkombozi wa kila kitu. Karibuni sana banda la TPDC katika viwanja vya maonyesho ya Sabasaba vya Mwalimu Nyerere hapa Dar es Salaam. Asante sana.
Asante.
Unaangalia Boss TV.